Haleluya, tunaweza kuketi. Mtanisamehe kuwakawiza, mnasimama. Tulisoma ni ujumbe ambao nabii aliuita. Haleluya, aliuita hapa nchini, sijui mtanisamehe, nitaandika hivyo, At Thy Word. Haleluya, kwa neno lako. Ndio somo la leo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Nilisikia mama Shukuru kwa ndio ule. Mungu akubariki dada. Haleluya. Nishakuwa na wajukuu. Kanisa kidogo. Haleluya. Kwa juu Frere Mbindula ni mkubwa yangu.
Brother Mbindula is my brother.
Ijapokuwa tulikuwa hapa lakini ilikuwa miaka mingi hatuonani.
Even though we were here, but so long ago we didn't meet, and I met the child also have a child.
Ninakutanisha Shukuru naye ashakuwa na mtoto. Niliona naingia na mtoto nikasema oh, nishakuwa na wajukuu. Mungu atubariki sana.
The Lord be blessed.
Sasa nilikuwa nataka tuongee hapa kidogo,
And so I wanted to talk a little bit in here,
halafu tutaenda nyumbani kupumzika.
and then we're going to go home to rest.
Haleluya. Siku moja Yesu anakuja,
One day Jesus came.
anakutanisha wakina Petro.
He found Peter.
Haleluya. Balifanya kazi usiku mzima, wako wanapiganisha, wanatafuta samaki.
They did the work at the night, fighting, fighting, fighting for the fish.
Mungu atusaidie sana. Wakakosa hata kadawa.
And they didn't found even a small.
Mungu atusaidie sana. Wakakosa hata samaki moja.
They didn't see even one.
Batafanya nini?
What they gonna do?
Kama Mungu hakukupatia unatulia hivyo.
If God didn't give you, you just stay hard quiet.
Mungu atusaidie sana. Sasa kazi ilikuwa inafuata ilikuwa ni kuosha nyavu zao, kusukula makila, bangoje usiku ya kufata.
And the work that's to do, it was to clean their net and wait for the next night.
Haleluya. Wenyewe wanajua kule baharini wavuvi wanaingia mumaji usiku na matala wanaenda huko.
Those who knows the lake, the fishes go night.
Wao walifanya kila walichokiweza, wakakosa.
They did what they could, but they didn't find anything.
Mungu atusaidie sana. Lakini Yesu akaanza kuhubiri, akakuja na watu.
But Jesus started to preach.
Na Biblia inatuambia wakati Yesu alikuja, watu walitoka kumilima.
He came with people. When he came, people came from mountains,
Mungu atusaidie sana. Wanaambiana ule Yesu tuko tunasikia iko hapa, twende tumsikilize.
telling each other that Jesus that we are here. Let us go to hear him.
Wakuacha majembe, wakuacha wenyewe walikuwa wanatumika, twende tusikilize kwanza Yesu.
Some who left their, they left everything and they went to listen to Jesus.
Mungu atusaidie sana. Unaposikia habari za Yesu usitikisike, kuna shida ndani ya maisha yako.
As you hear the news of Jesus, and you don't care, there is a problem in your life.
Mungu atusaidie sana. Wakakuja kwa Yesu.
They came to Jesus.
Yesu akaangalia akasema watu hao wananifuata.
Jesus looked and the see people following him.
Wakaanza kumsonga. Ndo akasema, mtanisamee kidogo, hakuwabeba msale ya kwanza mwa ile vile, hakuwapeleka mahali pazuri, aliwapeleka baharini.
They said they never took, he never took them in the room or a nice room.
Mungu atusaidie sana.
He brought them at the lake.
Baharini ni mpori, ni fasi kwenye kuko wavuvi.
At the lake is a wave, is a place where the fish are.
Mungu atusaidie sana. Yeye anawaleta mpaka baharini
He brought them to the lake.
kwenye Yesu anaenda, haikuwaki bure, kuko sababu.
The place where Jesus goes is not nothing. There is a reason.
Mungu atusaidie sana. Anawapeleka watu baharini, yeye anaenda baharini.
He brings people to the lake. He goes to the lake.
Akasema sitahubiri hivi.
He say, I won't preach like this.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Akakutanisha mitumbwi miwili.
He found the two boats.
Haleluya. Mitumbwi miwili, anasema ingia mwa hii mtumbwi.
Two boats. Get in this one.
Anaambia Petro.
He told Peter.
Petro hamjui.
Peter didn't know him.
Yesu tunaweza sema hakukuwa anajua Petro, lakini yeye ni Mungu muumba wa mbingu na nchi.
Jesus didn't know Peter, but he was the He knew Peter.
Alijua Petro, akajua na kwenye boti yake itakuwa.
And he knew where his boat will be.
Akamwambia ingia kwanza humu, sogea kule mbali kidogo, mumai, twende mbali kidogo na mai.
Let us go far away in the world.
Mungu atusaidie sana. Petro anaingia, anasoza, anasoza.
Peter he started to go.
Angeanza kuuliza, huu mzigo unanibeba wapi? Kwa juu neno linatuambia Yesu alikuwa na miaka 33, walikuwa wanafikiri iko na miaka 50.
Where is he bringing me? Because the word is asking us, Jesus was 33. They thought that he was 50.
Alikuwa angali kijana, lakini alikuwa ameanza kuonekana mzee.
He was young, but he started to look like old.
Petro angemwangalia aseme, huyu mzee ananibeba wapi?
Peter supposed to look to him and say, I don't understand.
Petro akanyamaza. Mungu atusaidie sana.
Peter was quiet.
Hakufanya eti apingane na Yesu.
He didn't disagree with Jesus.
Akaenda na Chombo chake.
He went with the boat.
Yesu akasimama akaanza kuhubiri.
Jesus stood and started to preach.
Mungu atusaidie sana. Yesu yuko anahubiri, Yesu anahubiri, Yesu anahubiri.
As he preached, as he preached, as he preached, the reason, the goal of Jesus was to preach, but it was not only to preach.
Lengo la Yesu ilikuwa ni kuhubiri, lakini haikukuwa kuhubiri tu. Mungu atusaidie sana. Yesu anamaliza kuhubiri, anaambia Petro sasa, Petro, sogea kule mbali na nyavu zenu mlete, mwende mvue samaki kwanza kidogo.
As Jesus finished to preach, he told Peter, Peter, go away and come with your net and start to fish.
Petro anaangalia.
Peter looked.
Mimi nilipenda attitude ya Petro.
I really loved Peter attitude.
Mungu atusaidie sana. Ile kujikamata ya Petro, hata kama alikuwa na ile ujuzi.
The way Peter stood, even though he knew,
Mnajua wavuvi, Petro nabii anatuambia hakusomaka.
the prophet tells us that Peter didn't go to school.
Yaani yeye alianza na kuvua samaki mpaka kwa hiyo miaka.
He started to fish since he was small.
Nabii anasema hata kuandika jina yake hakukuwa anajua. Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Sasa anaanza kuambia Yesu, "Hey Yesu, sisi hii usiku yote nyingi tulilala mumai, tulifanya vyote tunaweza, hatukubana kitu.
He started to tell Jesus, Jesus, all this night, last night, we did all we can, but we couldn't catch anything.
Sasa uko unaniambia mie nirudie kule mumaji tena, ni mchana sasa.
Now you are telling me to go in the water again.
Mungu atusaidie sana.
And this a day.
Haiko tena usiku, imekuwa mchana.
It's not night. It was day.
Wewe ndio uko unaniambia nirudie mumai.
You are telling me to go back in water.
Lakini Petro, Mungu atusaidie sana.
But Peter, God help us.
Petro alikuwa na siri yake.
Peter had the secret.
Alipokutanana na neno, alikuwa na kisa, alikuwa analipokea.
As he found the word, he knew how things were.
Liwe gumu kuelewa, liwe rahisi kupokea, alikuwa na kisa, alikuwa analikamata.
So it may be simple to receive.
Akaambia Yesu,
He told Jesus,
tulikosa usiku mzima.
we didn't find any all night.
Akamwangalia akasema, lakini kwa neno lako, Mungu atusaidie sana, kwa neno lako, kwa sababu umesema.
He looked to him, but at your word, at your word, at your word, because you say, who told him?
Nani mwenye alimwambia? Hakukuwa anamjua. Mungu atusaidie sana, kwa sababu ndo alikuwa anataka kumwanzisha aingie mkazi sasa.
He didn't know him. It's the time he wanted to make him start.
Petro anakamata chombo, anaenda anaingia mumaji.
He took the boat and he started.
Alikuwa mtiifu. Mungu atusaidie sana.
He was humble to listen.
Alikuwa mtiifu, haijalishi hali inaonekana ngumu namna gani.
He was humble to listen. He was obedient.
Chenye alikuwa anafanya ni kufata kwanza chenye Yesu alisema.
What he did was to follow what Jesus said.
Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ndo Petro wakati anatii,
And Peter, as he obeyed,
kuna kitu kilifanyika.
there are things that happened.
Acha kwanza nisome Nabii Branham.
Let us read Brother Branham.
Haleluya. Tunaanza paragrafu ya 12. Najua ujumbe ungali mkiingereza tu, hauko mkiswahili.
Start 12.
Haleluya. Sijui kama niliandika vizuri hapa. Okay. My, how the Holy Ghost come in this morning and blessed us on that. Kept us here till 1:30 this morning from about 9:30. How he blessed us. Hallelujah.
Amen.
Tunaanza kusoma. Mungu atusaidie sana. Oh, hapa samahani, ningali mu ujumbe wa jana hapa. Oh, mko mnafuata. Ngoja nirudi. Ndio nilikuwa nasema vyenye niliandika haiko ndio nilikuwa nasoma. Ni 53 06 08 at thy word. Hallelujah.
Amen.
Paragrafu 12 nabii anasema hivi. I'd like to look at this tonight as seeing taking it maybe a Monday. Monday when everybody had heard a great sermon on Sunday, maybe, and preaching, and he went along and he didn't have no allotted place. Yesu alienda, hakukuwa na penye alikamata eti hiki kiwanja, hii sale ndo nitaenda kuhubiria.
Jesus went, but he didn't have a room where he gonna preach.
Mungu atusaidie sana. But he was meeting down by the seashore. Alienda kule kando ya bahari. Hallelujah. Usually he had to stay away from the rich and people who had many things of the world. Hapa pako siri. Haleluya. Yesu hakukuwa anaenda kwa matajiri, alikuwa anajitafutia wa masikini, benye hawana vitu vya dunia, benye hawana masomo.
Jesus was not going to rich. He was finding poor who didn't go to school.
Oh, niko na masomo.
Oh, I have education.
Masomo haitumiki kwa Mungu.
Education doesn't work to God.
Haleluya. Ukuje na madoktora kwa Mungu ni bure, kwa sababu na wenyewe walikuwa na madoktora.
As you come with your degree, to God is nothing.
Wakina Paulo, Mungu aliwabeba kwanza aende kutenga vyote vya mkichwa vitoke.
Even those who came with degrees, they went first to lose everything to put in their head.
Mungu atusaidie sana. Musa alikuwa na akili mingi sana, lakini wakati Mungu alimuita alimpeleka kwanza jangwani.
Moses was so smart, but as God called him, he went in desert.
Haleluya! Musa alikuwa anakaribia kwa Farao kufuata, aligeuka mchunga kondoo.
Jesus was about to be Pharaoh.
Mungu atusaidie sana.
He became a shepherd.
Haleluya! Sasa nabii anasema
And the prophet is saying,
usually he had to stay away from the rich and people who had many things of the world.
mara mingi anabakia kwa wapu na kubakia nje ya dunia.
So he got down amongst the fishermen, the peasants, the low type of people that was considered low type, the people who had much, not much of this world's goods, but was rich in faith.
And so alienda kwenye
Haleluya! Ijapokuwa hawakukuwa na vitu vingi vya dunia, hawana franga, wanategemea samaki zikufe juu wakule.
even though they didn't have a lot of things of the world, they didn't have money, they wanted the fish to die so they could eat.
Ndio kwenye Yesu alienda huko. Aseme hawakukuwa na hiyo utajiri, lakini walikuwa na utajiri ya imani.
They didn't have wealthy, but they had faith.
Mungu atusaidie sana. Utajiri waliokuwa nao ni hiyo imani.
The faith that they had
Na Biblia anasema I'd rather be like that, afadhali nikuwe hivyo. Mungu atusaidie sana. So that's where he found him, where people believed him, ambapo watu walimwamini. And that's where you will find him tonight. That's where people believe him. That's where he will be. He's always where he is. Oh, and you are too, usually where you welcome. Hallelujah. Tunasonga mbele kidogo. Kale kamshwari.
us, help us.
Paragraph 3 nabii anasema hivi. Now he began to talk.
He started to talk.
Yesu sasa anaanza kuongea. And I can see the women from up along the hillside and the men out in the field with their ox plowing, so forth.
Na ningeliona wanawake huko na kule, na waliacha majembe zao.
They heard that that famous preacher that had just come into light of the world was down there at the sea preaching.
Ajua walisikia kama huyo mhubiri alikuya kuhubiri, alikuwa kule na alikuwa na hubiri.
I can see them leaving their wash and go.
Niliona waliacha majembe zao na kwenda.
Leaving their wash, kuacha kufua manguo. Haleluya! Wanaacha kufua manguo, wanaacha kusukula masahani. Twende tusikie Yesu. Sisi leo tuko tunaacha kwenda kusikia Yesu tu tubakie tunafula manguo.
We are living to go to listen to Jesus, to go to
Ni tofauti. Haleluya! Oh, naona niko na manguo ya mingi na kesho sijui kama nitatumika, sitaenda kukanisa.
I have a lot of clothes, and tomorrow I don't know if I gonna work, I'm not going to church.
Hapa hebu walifanya tofauti.
Here they did different.
Bali acha kila kitu, twende kwanza tusikilize huyu Yesu.
They left everything. Let us go to hear Jesus first.
Mungu atusaidie sana. Haleluya. I can see them leaving their wash and go and stop the ox and tying them up, going down to hear the word of God. Oh, I'd sure like to hear him preach. Wouldn't you? Eti ningependa kumsikia akihubiri. Mungu atusaidie sana. Nitajaribu kuruka juu ya kukomboa muda. Haleluya. Pako fasi niko nataka kufikia. Mungu atusaidie sana. Paragraph 14 kube yake. And sorry, he began to preach and the people began to believe and multitudes began to come down across the hills.
Akaanza kuhubiri na watu wakaanza kuamini.
The new fellow that was performing miracles, doing signs and wonders, who seemed to know things before they taken place. What a phenomenon. And all of them come down to hear him, begin to press towards him, get close to him. Now, let's change the camera. Hallelujah. Now, let's change the camera just a moment in our mind. Look, setting up there on a stump or on a gnarled chunk along the side of the seashore. I see Peter sitting there and James, John, the sons of Zebedee, sitting up there, had fished all night long, discouraged. Hallelujah. Eti ninaona kuwaona hawa wakina Petro, Yohana, wana wa Zebedayo. Walifanya nini? Waliroa usiku mzima. Kwetu tunasemaka mkifuliru anaagosha. Yaani ulienda kuvua samaki unakosa na kinyo utaletea mtoto. Haya zinakubana. Haleluya. Ndio nao walikuwa hivyo. Wanajiangalia Mungu.
Hebu hapakukuwa hata Wakristo. Haleluya. Akasema tunakubali bei, acha tusukule basi makila hivi.
We accept you. Let us wash our nets.
Haleluya. Walikuwa wamekatika nguvu, walikuwa découragés.
They were really weak. They were
Haleluya. Any of you fishermen know what it is to fish all night and don't catch nothing. That's really discouraging. Hallelujah. So they washed out their nets and hanged them up to dry. And there they was, sitting on a stump. And some of them said, well, here comes that guy, that preacher. Let's see what he's going to say.
Amen.
Eti yule mhubiri huyo anakuja.
Ndio.
Ngoja tusikie atasema nini.
Ndio.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
I can see the old apostle get the chunk and sit down. Eti naweza kumwona yule mtume mzee akichukua, labda ilikuwa ni kisiki, labda ilikuwa ni majani, akajikalia hapo asikilize Yesu naye. Hallelujah.
Amen.
And there they was sitting on a stump. And some of them said, well, here comes that guy, that preacher. Let's see what he's going to say. I can see the old apostle get the chunk and sat down. After a while, he began to listen. Said, there's something a little different about that fellow. Moves his chunk just a little bit closer. After a while, he's standing right up against him. Hadi akamsogelea karibu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
There's something about him that drove men to him. He's still got the same power.
Amen.
Hallelujah. If I be lifted up, I will draw all men unto me. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Eti nikipandishwa juu nitajivutia wanadamu wote. Mungu atusaidie sana. No matter how simple the gospel is, haijalishi injili ilivyo ndogo. If Christ is in it, kama Kristo yuko ndani yake, it will draw people, itawakokota watu. He is the greatest magnet. Eti yeye ndiyo sumaku iliyo kubwa. As we talked of this afternoon, kama tulivyosema afternoon iliyopita, the world has ever known, draw all men unto him. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Nitaacha kwanza kusoma kidogo. Haleluya.
Amen.
Yesu anakuja sasa anawakuta wa Petro balishaingia mumaji.
Jesus came.
Mungu atusaidie sana.
They were in water.
Petro chenye alitegemea haikukuwa akili yake tena, kwa juu yeye alikuwa shafika kumwisho.
Peter, what Peter thought, it was not his head, because he was at the end.
Haleluya. Alikuwa sasa anategemea kimoja, huyu Bwana, huyu mhubiri amekwisha kusema, nasimamia kwenye anasema.
He was trusting this preacher. He said, I will stand to what he said.
Kama akishindwa, namtegemea sasa, mulete hiyo wavu huko.
If he fell, I will believe him.
Mungu atusaidie sana.
Bring that net.
Walichukua wavu wakaenda mpaka mumaji ya sana, wakatupa nyavu zao.
They took the net. They went in water. They throw the net.
Mungu atusaidie sana. Hawakujua nini kitafanyika, lakini balijua kitu kimoja, balitafuta samaki wakazikosa.
They didn't know what's going to happen. They knew one thing. They didn't find the fish.
Haleluya! Usiku mzima balitafuta wakakosa hata kadawa.
All the night, they didn't find even a small.
Okay, alituambia twende twende tu, akishindwa hakuna shida, ngoja twende.
He told us to go, let's go. If he fell, that's good. Let's go.
Petro wanaingiza tu nyavu zao,
As they put their net, they started to pull.
wakaanza kukogota. Nabii anasema ilikuwa kawaida, bali sikia ziko zinakuya haraka haraka.
Prophet said it was a wind. They saw that it was coming so fast.
Haleluya! Lakini Mungu alikuwa anatenda kazi.
But God was doing his work.
Haleluya! Ndio wakaanza kukogota.
And so they started to pull.
Kuna kitu humu inaanza kuwa uzito, bana kokota binaanza kuwa uzito.
There is something here, it starts to be hard. And now it's hard.
Mungu atusaidie sana. Sasa nakokota sana, samaki unaanza ruka.
As the fish start to jump.
Samaki zilitoka wapi?
Where the
Nabii anasema kwa sababu Mungu alikuwa amesema mwende, yeye ndo aliziumba.
because Lord said, go. He
Mungu atusaidie sana, kwa sababu kama samaki zilikosekana, Yesu angegeuka muongo, Yesu angegeuka wa kusema neno la kushindwa, lakini neno la Mungu halitapita bure.
because if they didn't find the fish, Jesus should be big. But the word of God will never pass away.
Mungu atusaidie sana, halitapita bure.
It will not pass without.
Likishatoka mkinywa, afadhali vitu vingine vigeuke.
As it comes from the mouth,
Samaki ziliumbiwa.
the fish were created.
Wa Petro wanakogota, wanakogota, wakasema aha, tunapata samaki.
As they pulled and pulled and pulled, we have the fish.
Anaanza kutia mtu Samaki haziishi.
They start to put in, and the boat was full.
Mtumbwi hapa itaisha yala. Bafulani mulete na mweye yenu hapa.
Bring start put, and that was full.
Bakatia mtumbwi wa pili. Nao ukajaa. Mungu atusaidie sana. Lakini haikukuwa mwisho.
But it was not the end.
Bakaanza kuzama.
They started
Bakaanza kuzama. Haleluya. Baraka za Mungu zilijaa hadi wakaanza kuzama.
the blessing
Penyewe walikuwa wamekosea, Mungu anawabariki hadi wanataka kuzama.
and God blessed them, and until they started to go.
Mungu atusaidie sana. Petro akasema yawezekana wakati walifika kupwani,
For sure, as they reached the border, they went so quick.
Petro akaenda mbio mbio, akaenda piga magoti, kamwambia, toka toka, mimi sistahili, mimi ni mwenye dhambi, wende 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 wende.
He went and knelt. I'm now worthy. Just go.
Sote tunajiona tuko wenye dhambi. Haleluya!
All we are sinners.
Tunapokuja mbele za Yesu, hata ukuwa uko namna gani, utajikuta uko mwenye dhambi tu.
As we come to Jesus, no matter who you are, you're gonna find that you are a sinner.
Lakini kikubwa ni kimoja, nani amekuita?
But the best thing is who called you.
Haleluya! Kwa sababu huyu Petro, ngoja niulize swali, Yesu alijua hii mtumbwi wa Petro?
Because this Peter, did Jesus knew the that boat of Peter's boat?
Haleluya! Yesu alijua hii mtumbwi yenye nakamata haiko ya fulani, ilikuwa ya Petro tu.
It was not for whoever. It was for Peter.
Na Petro akakuwa na ile roho ya kuvumilia, ya kukubali yenye anaambiwa.
And Peter, he had the heart to be patient, to accept what they tell him.
Mungu atusaidie sana. Ijapokuwa alikuwa mwenye dhambi,
Even though he was sinner,
lakini Mungu hakuhesabia hivi, kwa sababu baada ya hapo alimfanyia kitu fulani.
but God didn't count that. Because after that, he did something to him.
Haleluya! Mungu Yesu anamwambia Petro, unajua sasa hata kama uko unanifukuza nitoke kwako, haiko ndo misio ilinileta hapa.
As Jesus told Peter, even though you are fighting me, this is not my mission.
Mungu atusaidie sana. Chenye kilinileta na nataka nikugeuze.
What brought me, I want to
Hizo dhambi zako nizigeuze, hayo maisha yako niyageuze.
those I will change you.
Utakuwa mvuvi wa watu, hautabakia hapa huku unavua samaki.
You will be a man fisher. You will not stay here fishing the fish.
Achia watu. Na cha kushangaza, Yesu kama alikuwa kuwapatia samaki, tunaweza sema hatujui, lakini tulishaona chenye kilifanya.
As Jesus gave them fish, we don't know. But we know what took place.
Yesu wakati wanatoka hivi mumaji, Yesu ananena naye, baliacha wanatupa vyote.
As they left the water, Jesus told him, they throw everything.
Haleluya! Neno linasema hapa kuonzi, and when they had brought their ships to land, they forsook all and followed him.
The word is saying,
Haleluya! Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote na zile samaki zote wakaacha. Hizi samaki mtakula, mtauzisha mwili.
they left everything.
Sisi tunafuata Yesu. Mungu atusaidie sana.
They left everything.
Yesu hakuleta tu muujiza waambie mtapata samaki vishia, chakula samaki zitapita, lakini mkuye mwenda kupana uzima wa milele.
He only didn't come with a miracle to find fish. They go to take eternal life.
Mungu atusaidie sana.
The Lord bless us.
Petro alitegemea kimoja tu, ni chenye Yesu alisema.
Peter, he only thought what the things that Jesus said.
Mungu atusaidie sana. Kuwenye tulikuwa nako hapa jana, tulisikia juu ya njia ya Mungu iliyowekwa kwa ajili yetu.
For those who were here yesterday, we heard about the way that God prepared.
Hakuna kingine, ni neno la Mungu vyenye Mungu anatuambia.
Nothing else than the word of God.
Mungu akikwambia simama uende, usibaki umeikala, simama uende.
As God tells you to stand, go. Don't stand, don't stay there, just go.
Haleluya! Petro anaenda na kuwa mvuvi wa watu, na kazi yake ikaanzia hapo.
And so Peter left and started a service.
Ule mwenye alikuwa anafukuza, anaambia Yesu, hakukuwa anamfukuza, alikuwa anamuogopa.
Those who he, I'm a sinner, leave, just leave.
Niko mwenye dhambi, toka toka. Yeye ndo aligeuka kuleta watu kwa Yesu. Haleluya! Yeye ndo alianza kuambia watu mtubu, mtubu, mkuye kwa huyu Yesu.
He's the one who start to tell people, repent, repent, come to Jesus.
Mungu atusaidie sana. Haleluya. Tungali na kamuda kidogo,
We still have few moments.
acha tusome tena nabii kidogo. Haleluya. Nabii anasema hivi, paragraph 19. Well, maybe tonight you might have seen through every doctor's office in the country. Labda umeenda kwa kila daktari nchini. Haleluya. Oh, mimi niko na shida. Ba Petro hapo walitafuta samaki usiku mzima wakakosa. Walikuwa wanangoja mtu huyu umoya, Yesu afike. Haleluya. Walikuwa wanasubiri Yesu.
Hapa nabii anasema yawezekana umeenda kwa kila ofisi ya daktari nchini. Maybe you've been to healing meetings and been anointed many times. But tonight, hallelujah. Yawezekana ulienda kwa ibada za maombi ukapakwa mafuta mara mingi, lakini usiku wa leo, at thy word Lord, here I come. Kwa neno lako Bwana, mimi hapa ninakuja. That's the way it is. Ndivyo ilivyo. At thy word, kwa neno lako Bwana, I'm going to let down the net. Nitashusha nyavu. Because you told me if I'd ask anything in your name, kwa sababu umeniambia nikiomba jambo lolote katika neno lako, I do it, utalifanya. And I believe that's the truth. Na ninaamini hiyo ni kweli. And I'm letting down the net right now at your command. Ninashusha nyavu kwa neno lako, kwa jinsi unavyoniamuru, kwa amri yako. Haleluya. Don't be afraid, msiogope. Ask a whole lot, omba vingi. You have not because you ask not. Hamuna kwa sababu hamuombi. You ask not because you believe not. Hamuombi kwa sababu hamuamini. That's right, hiyo ni kweli. Ask and you shall receive. Ombeni nanyi mtapokea. Seek, tafuteni, you shall find. Tafuteni nanyi mtapata. Hallelujah. Knock, it will be open. Bisheni mtafunguliwa. That's God's word. Hilo ni neno la Mungu. Now we let down for the drought. Tutashusha chini. Hallelujah. I can see that old apostle running that big sign out there in the world, getting ready. And when he began to pull on the net, made a couple pulls. Alianza kukogota, akakogota mara fulani. There wasn't nothing. Hapakukuwa kitu. Hallelujah. After a while, something began to tug. Kitu kikaanza kutikisa au kubana. Begin to take a hold. Kikaanza kushikilia. Just let down one time and try it. Eti shusha tu mara moja na ujaribu tena. Hallelujah. The little effort you might not feel much. Hallelujah. The little effort you might not feel much. The second little effort you might not may go several efforts. But after a while you feel a tugging. Something caught a hold. Something's on the other end of the line. Oh, kujitahidi kwetu tunasema hakuna, mimi sina nguvu, mimi siwezi, nilishakaomba, iko sama maombi yangu haisikiliwake hata.
Looks like my prayer doesn't help.
Mungu atusaidie sana. Iko sama maombi yangu Mungu haisikiaki, mimi niko hata mdhaifu, mimi niko mvivu.
Looks like my prayer doesn't reach anywhere.
Jaribu tena.
Try again.
Haleluya. Jaribu tena, pima tena, labda ni moja tu.
Try again. Try again. Maybe it's just once.
Haleluya. Nguvu zitaanza kukuja. Mungu atusaidie sana.
Strength will
Haleluya. Oh, tutasonga mbele kidogo. Ni ujumbe mfupi, ni paragraph, ni dakika 40 tu zenye nabii alihubiri. Tunataka tumalizie hapa. Haleluya. Siku moja tutarudilia vile tulisema jana. Palikuwa watoto watatu
One day there were three children,
wa vijana wa garson.
three young, three young.
Haleluya. Mungu alitumikisha hiki neno,
God used the people told them to not worship the stars.
akawaambia msiabudu sanamu. Haleluya. Mwende kwenye mtaenda, lakini msipime kuabudu sanamu.
Go to where but they don't worship the stars.
Haleluya. Wakashika hivyo.
They went.
Siku mfalme anasema watu waabudu sanamu, wao wakasema sisi hatutajichanganya mwa hiyo.
The king said to worship the
Mungu atusaidie sana. Kuna watu wako tofauti, hatufanani na watu wengine.
people are different. We are not like others.
Hata watu waseme nini, kuna kwenye tutarudia kwanza.
We don't look like others. There are a place where we're gonna go back.
Nabii alisema nini? Yesu alisema nini?
Jesus said what?
Haleluya! Kwa sababu ndio kwenye msingi wetu huko.
Because that's our faith.
Wale wa vijana Meshaki, Shadrach na Abednego walijua wako watu kama vile wengine, nao wangekufa, nao wangelungula, nao wangepigwa walie, lakini kuna kitu tofauti walikuwa nacho.
If Meshach, Shadrach, and Abednego were the they were that.
Ni neno la Mungu. Lile neno ambalo liliwaambia msiabudu sanamu ndio lenye walishikilia.
The way that told them to not worship the stars, and that's where they stood.
Mkanisamee nirudilie hivi tena. Haleluya.
Mfalme alishaweka amri, nao wanasema sisi hatutaabudu sanamu, Mungu wetu ametukataza.
The king had put the rule, and they say we won't worship the statue.
Haleluya! Wakaendelea kuamini hivyo hivyo, haijalishi kuamini kwao haikukuwa ndo mwisho.
They kept to be. It doesn't matter their belief.
Walikuwa wanataka msaada wa Mungu.
It was not the end. They wanted God to help them.
Haleluya! Sasa wakati mfalme anafika asubuhi, anawaambia mnaenda kulungula.
As the king came, you're gonna go to, you're gonna go.
Mbele ya hapo alisema watalungula mumoto, lakini wakati ilifika akasema mwachane na huu upeti, nataka niuoneshe kama mimi niko mfalme.
They told them you're gonna be burned in fire. As the time came, they said, let leave those children. I gonna show them that I'm
Mshofe hiyo moto, muitie moto mara 7 zaidi.
put the fire 7 times.
Haleluya! Na Biblia inasema mji mzima ulikuwa rouge, mwekundu,
Brother Branham said all the places were red.
nao walikuwa wanaviona ile moto ndio tutalungula ndani, moto iko rouge ndio tutalungula ndani, lakini wakabakia kitu kimoja.
They saw it. That's the fire that's gonna burn us. The red fire. But they stayed one thing.
Mungu alisema na ndio mwisho.
God said, God said,
Haleluya! Acha mfalme aseme, acha wengine waseme, sisi tunabaki hapo hapo.
say, let others say. We're gonna stay
Haleluya! Asubuhi inafika, yawezekana walilala wanaomba mvua inyeshe ya mingi, mvula haikunyesha.
as the morning came. They prayed all night. They were
Yawezekana walisema mfalme atawasamehe, mfalme hakuwasamehe.
for sure, they said the king gonna forgive.
Mungu atusaidie sana.
The king didn't forgive them.
Mungu iko na vyake vya kufanya.
God have things to do.
Jana ndo tulisema na ndo tulisoma nabii, ilifika, haleluya, mpaka kudakika ya mwisho
Yesterday we said it arrived until to the last minute.
Mungu alikuwa hajatimizika.
God didn't do anything.
Haleluya! Lakini tulisikia kwamba hata kama hapa kudunia walikuwa wanakaribia moto,
But we had, even though in this earth they were near fire,
kule pako vitu vilikuwa vinafanyika.
they
Haleluya! Mbinguni wa malaika walikuwa wanapishana kwa Mungu.
angels was passing every time.
Ona wale watoto wanataka lungula, Gabriel anakuya tingizika mashi, nitume misu, najua niko malaika mkubwa, acha nishuke.
See those people, they are going to die. Let me go.
Tulia, tulia, kazi siyo yako.
Amen. Stay is
Mikaeli anakuja, watoto wako wanakufa.
your children will die.
Tulia.
Be hold.
Oh, frere, niko mgonjwa sana, mie sijui nitaishia wapi.
Hold. I'm really sick. I don't know really about me.
Mungu anakuona. Haleluya! Mungu anakuona na anakujua.
God sees you and knows you.
Ndipo aliendelea kupiganisha.
He kept
Mungu iko anawaambia wanyamaze, nao wako wanakaribia mumoto.
said,
Cha kushangaza, walingoja kuwatupa ndani.
surprisingly,
Haleluya! Waliwatupa mumoto.
they throw them in fire.
Neno linasema wenyewe walikuja kuwatupa, wakalungula, kamba zikafunguliwa zikalungula.
Those who them, they burn, and they opened them.
Lakini wao, neno linasema hata harufu ya moto haikusikilika kuwepo.
They were even the smell of fire came.
Mungu atusaidie sana. Ni kwa sababu walijikuta
Because they found themselves,
ule Mungu wa mbinguni naye alikuja mumoto.
the heavenly God was fire
Haleluya! Naye alikuja mumoto.
came in
Kama hiyo moto iko na nguvu ibalunguze wote.
if that fire is so strong, it's gonna burn all of them.
Moto ikaonekana haina nguvu.
But it is not really strong.
Mungu atusaidie sana. Haleluya! Wale walikuja kuangalia waone majivu, walikuta watu wazima na walikuwa waine ndani.
Those who came to see the sand, they found young people.
Wakasema tulitupa watatu, waine wametoka wapi?
There were four. Where
Ndio kuangalia, anafanana mwana wa Mungu. Huyo mwana wa Mungu alitokea wapi?
looks the Son of God. Where did he come?
Dieu est omniprésent.
God is present.
Haleluya! Mungu iko kwa kila dakika.
God is
Shida utapitia ndani, Mungu anakuona.
God is God sees you season.
Shida utapitia ndani, Mungu iko karibu. Lakini mara mingi tunafanya nini?
But sometimes
Tunaanza kutetemeka. Hey, mimi nitashindwa hapa, mimi hivi naona sitaviweza.
I will fail. I will fail.
Lakini Mungu hafanyi kazi hiyo.
But God don't do that way.
Haleluya! Mungu iko kwa wakati yake, hata akikawia atatimiza tu.
God is at his in his time. Even though he take time, he gonna come.
Acha tumalizie kwa hii habari.
Let us finish here.
Haleluya.
Amen.
Siku moja Mungu anaambia mtu mwingine,
One day, God told another person,
nitakupatia ahadi.
I will give you a promise.
Haleluya.
Amen.
Unaona, ulizeheka
You see, you become old, Amen.
na bibi yako akazeheka,
and your wife is old,
hamna mtoto,
you don't have child,
lakini
but
mtapata mtoto.
you're gonna get a child.
Haleluya. Ibrahimu alikuwa mtu kama sisi.
Ibrahim was a person like us.
Lakini kuna kitu ambacho Mungu alimpenda.
But there are something that love God loved him.
Sidhani kama ni matendo mazuri ya Ibrahimu.
Is not good things that
Mungu akikupenda anakupenda. Haleluya! Haijalishi kazi zako.
it doesn't.
Kuna wenyewe walikuwa mumatope, sivyo?
People were in the
Hapana, kuna wenye, sisi sote tulikuwa mzambi, sisi sote tulikuwa mumatope.
sin. We were in the soul.
Yesu anatuangalia, anatulogota, anatusukula.
God saw us.
Haleluya, anatusukula.
He cleansed he put
Kama akikuweka kuwa mhubiri utakuwa mhubiri, akikuweka kuwa mtafsiri utakuwa mtafsiri. Kwenye anakuweka ni yeye. Sasa Mungu atusaidie sana.
put you
Huyu Ibrahimu naye Mungu akamfurahia, Mungu akampenda, akasema nitakupatia mtoto,
in Abraham. God loved him. God loved him. He told him, I'm going to give you a child.
lakini haikukuwa ahadi ya mbio mbio.
But it was not a quick promise.
Mungu atusaidie sana. Oh, unaona kesho Mungu nipatie $100 kesho.
Give me 100 tomorrow.
Kuna wakati Mungu hatakuya kesho, na hiyo $100 yako kando yenyewe Mungu iko naangalia, kuna mara anakuwekea $1,000 nyuma ya hapo.
Sometimes God will come. That he is something he's keeping you.
Mungu atusaidie sana. Ibrahimu Mungu anamwahidi, miaka na miaka inapita na buzee ukaingia.
Time and time passed and he started to become old.
Alikuwa shakuwa mzee na ile miaka iliongezeka, buzee ukakuwa kwa mingi.
And the years kept going up.
Je, Mungu alishindwa kutimiza?
Did God fail to fulfill his word?
Hapana. Hata akikawia anajua sababu.
Even though he delay, he knows the reason.
Haleluya! Sasa tutajaribu kuharakisha kidogo.
And we're going to go fast.
Mungu amenena na akatenda.
God said, Abraham got a child and called him Isaac.
Ibrahimu akapata mtoto, akamuita Isaka. Siku moja, msikilize kidogo, tunaweza sema huu Mungu naye akaambia Ibrahimu, utapata watoto wa mingi, utakuwa baba wa mataifa.
You're going to get a lot of children.
Akageuka tena akamwambia, leta huyo mtoto, wewe unipatie dhahabu, umtoe sadaka.
He told him again, give me that child. Give me the offering.
Aha, haleluya! Nahitaji sadaka, sitaki ng'ombe, sitaki kondolo, sitaki mbuzi, nataka Isaka.
I want the offering. I don't want the cow. I don't want the sheep. I don't want the goat. I want Isaac.
Huyu Mungu mmoja huyu. Sasa ulishanipatia tena kwa nguvu, nilivumilia na kuvumilia.
This God, you gave me and I was be patient and patient.
Aka katoto kangu ka miaka 12, aka kagarso kangu kamoya, nikupatie yako.
Even my 12 years old, this one child, you want him again?
Mwingine angekatala.
Someone's supposed to refuse.
Mungu atusaidie sana.
But Abraham
Lakini Ibrahimu akamchukua Isaka tena, akamwambia Peti, nishindikize fasi moja hivi.
took his child, come and accompany me.
Akafunga makuni, akamupatia yeye, kuya unishindikize.
He took the stick and gave to him.
Banaenda, balitembea safari ndefu, banaenda kutoa sadaka.
Come and follow me. They went to give sacrifice.
Isaka akaanza kushakia, tuko tunaenda toa nini mara hii?
Isaac started to doubt. What are we going to give as a sacrifice?
Baba, mimi hapa mtoto, sadaka, naona kuni, naona moto, sadaka iko wapi?
Father, I see the sticks. I see
Haleluya! Sadaka iko wapi yenye utatoa?
that you're going to give.
Mungu akamwambia, Mungu atajipatia sadaka mwenyewe. Kuna imani zinakuja, haiko tena mtu ndo anaishi. Ibrahimu alijua Mungu atajipatia sadaka. Mungu atusaidie sana.
Has a promise.
Watoto wa leo ajue babake anaenda kumtoa sadaka, yo usubuhi utakuta nichomoka.
Today's children see his father go to give sacrifice
Lakini Isaka alibeba kuni zake yeye peke mpaka kwenye walitaka kumtoa sadaka, bakamfunga akanyenyekea.
until where they supposed to give him this as a sacrifice. He was humble.
Ingekuwa leo tungesikia 911 zinalia.
If it was today, we supposed to hear 911.
911 zingepigiwa mpaka, lakini Isaka alinyenyekea.
Supposed
Haleluya, alinyenyekea akabaki hapo lunguza baba yako.
he became humble.
Pako watu wako na imani wadogo, katoto kadogo kakanyenyekea, bakachome mumoto.
There are people who got faith. A small children
Leo tungesema hapana baba, mtanisame.
today, forgive me.
Sara angemwambia ona ululu bwana,
Sarah supposed to tell him, look to this old person.
ona ululu bwana, aka katoto ketu tulipata kushida, ndo kenye anataka enda beba, lubwana gani ulu?
Look to this. This child that we get in problems. Whose husband is this?
Lakini Sara alibaki kimya.
But
Hatuoni kwenye alibishana naye Biblia, hakumshitaki popote.
we didn't see where he disputed with him.
Mungu atusaidie sana. Sara alimuita Ibrahimu, hakumuita Mume wake tu, alimuita bwana wake, my Lord.
Sarah called He didn't call him husband only, my Lord.
Haleluya! Yaani chenye alikuwa anafunuliwa kufanya, alikuwa anajua Mungu amemuongoza.
He knew that God led him.
Mungu iko na vyake.
God had his things.
Anaacha Ibrahimu, anatia mtoto kumoto kukuni.
He left Ibrahim, put his son on stick, and so he was ready to kill him because the sacrifice couldn't take place without blood.
Okay, anataka mchinje sasa. Kwa juu sadaka haingetolewa bila damu kumwagika. Kamata kisu. Mungu anakungoja mpaka kwa dakika ka mwisho.
God is waiting for you last Do what you do, but waiting for you.
Ka mwisho. Fanya venye unataka, Mungu anakungoja kwa dakika ka mwisho. Pale kwenye unataka dumbukia mshimo wale, anakuja na kutoa ndani. Haleluya. Ndo Ibrahimu yeye alijiambia Mungu amesema kwa neno lako huyu mtoto nitamtoa.
Ibrahim, he knew God said, at your word, I will give a sacrifice.
Mungu atusaidie sana. Alikuwa tayari, hakukuwa na vya kusema Mungu mashi, ngoja niombe tena.
He was ready. He was not saying, "Oh God, let me pray again."
Hakuna cha maombi, hakuna cha mafungo.
There was nothing to pray.
Mungu amesema vinaishia hapa, nitamtoa.
God said, "That's it. I will give a sacrifice."
Na nabii anatuambia alimubeba fasi ya mbali kwenye ni minyama tu ya kule mpori.
And the prophet is telling us he took them far away, where only there was, if you leave a sheep or a goat, you will not find it.
Ukiacha kambuzi pale utakuta kalienda, ukiacha kakondoro utakuta minyama ya mpori likapeleka. Ndo kwenye akaenda. Ukifanya kazi sasa, anakamata kisu, anataka mchinje.
Do the job. Took the knife and wanted to kill the child.
Neno linasema, haleluya, sauti ikatoka mbinguni, Ibrahimu, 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 acha, acha, acha usiue mtoto wako.
Bible says the voice came from heaven. Ibrahim, Ibrahim.
Mungu atusaidie sana. Na wakati aliangalia nyuma hivi, akakuta lubebero lwa kondolo lunafungiwa fasi.
When he looked at he saw was tied somewhere.
Haleluya! Kondolo ilitoka wapi?
Where came the lamb?
Mungu alijipatia sadaka.
God gave himself a sacrifice.
Haleluya! Mungu alijipatia sadaka.
God gave himself a sacrifice.
Isaka akapona.
Isaac was
Haikuishia hapo. Acha tusome Mwanzo 22. Inasema hivi. Mtanisamehe, nitasoma vyote viwili. Mtanisamehe kidogo. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Kalikuwa katoto kamoja. Haleluya! Hapana watoto wawili, garso huyu umoja.
only one child.
Malaika anasema nimeapa. Haleluya! Akasema nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana.
I swear, I swear.
Alikuwa ni nani? Ni Mungu. Haleluya! Asema Bwana, nimeapa kwa sababu hukunizuilia mwana wako wa pekee. Nini kitafuata? Haleluya! Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Haleluya! Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Mungu atusaidie sana. And the angel of the Lord called unto Abraham out of heaven the second time and said, By myself have I sworn, saith the Lord, for because thou hast done this thing and hast not withheld thy son, thine only son, that in blessing I will bless thee, and in multiplying I will multiply thee, thy seed as the stars of the heaven, and as the sand which is upon the seashore, and thy seed shall possess the gate of his enemies. And in thy seed shall all the nations of the earth be blessed, because thou hast obeyed my voice. Hallelujah. Sauti ya Mungu iko vitu vingine.
The voice of God is something else.
Haleluya. Ni vitu vingine.
It's something If you obey it, you blessing.
Ukiitii ni baraka unajikokotea. Kanaweza kuwa ni kitu kaivi.
It can be small, but the word is telling you.
Neno liko linakuambia nini leo? Oh, wengine tunasikia neno.
We hear the word.
Unaona frere, maisha iko nguvu, ndio hivyo tena.
You see, brother, life is so hard. And so, you see, you see, you see, you see.
Unaona, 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 naona nini? Neno lilisema nini?
What does the word say?
Haleluya! Neno lilisema nini?
What does the word say?
Wengine tunafanya dhambi, tunasema Mungu ataelewa.
Others will sin. God will understand.
Ataelewa?
God will understand.
Unaeleweshaka Mungu wewe?
How can you make?
Haleluya!
Amen.
Ibrahimu hakubarikiwa kwa sababu ya kujikamata kisa anapenda.
He was not blessed as he took himself as he wanted.
Ilikuwa ni mtego. Samahani, hapana mtego, lakini ilikuwa
It was a trip.
ndio kile kinye nabii alituambia jana. Njia ya Mungu kuna wakati itatuongoza mu vitu vigumu.
A way of God. Sometimes it's gonna lead us in hard things.
Ukiviwaza hivyo kwenda kutoa mtoto wako wa pekee, mwingine utamtoa wapi?
If you think how to go to give your son, but he was ready.
Lakini alikuwa tayari. Haiko kwa sababu alijua Mungu ataleta kondolo mule.
It's not because and they knew he gonna bring a sheep.
Yeye mkichwa chake alisema Mungu amesema na maliza.
God said, by your word I gave him to you.
Kwa neno lako Mungu ninamtoa. Mungu atusaidie sana. Leo tuko wapi?
Where are we?
Tuko tunajikuta sisi wa muujumbe.
We found ourselves in the message.
Haleluya. Kai sio sauti ya Mungu.
It's the word of God.
Haleluya. Kai sio sauti ya Mungu, ni sauti ya Mungu.
It's a voice of It's a voice of
Lakini mara iko inatuambia
But sometimes it's telling us we start reasons.
tunaanza sababu. Frere, hii message iko nguvu.
This message is so hard.
Ukijishinga hii message, sasa uko unatafuta nini?
If you take this message, what are you looking for?
Haleluya. Kila kitu ukianza kukiogopa kinakuwa kikali.
As you fear everything, it becomes hard.
Hata kukula ugali.
Even to eat fufu, this fufu gonna make you.
Kuna mara utaanza sema hii ugali labda itaniharisha, itakushinda kukula. Haleluya. Lakini ukijiambia tu nitakula hii chakula, unaomba Mungu uibariki hii chakula, uitakase, kana kwani kitu kadogo.
But if you tell I gonna eat, bless this food, it's a small thing.
Haleluya. Hakuna Ukristo wa nguvu, ni kujitolea tu.
There is no hard Christianity, is to give yourself.
Haleluya. Ni kujiambia bikuwe vigumu, bikuwe vya kunibeba wapi, Mungu amesema najitoa mu mikono yako.
Is to tell yourself that it is hard, it is not easy. God said, I gave myself to you.
Haleluya. Hakuna kitu kingine, ni kujitolea, ujipatie Mungu, yeye mwenyewe aweze kukushughulikia.
There is nothing. Is to give yourself and he gonna take over himself.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Sasa mchana wa leo,
And this day,
wewe unajua chenye Mungu iko anakuambia.
you know what God is telling you.
Haleluya. Labda Mungu iko anakuonya.
But maybe God is giving advice.
Tulisikia ndoto. Mungu akubariki ndugu. Haleluya. Kuna penye unakutanisha wanasema kwenda kukanisa tu, si tushakapata ufunuo ya mingi.
As you found someone saying to go to church, we have a lot of revelation.
Nilihubiriwa miaka yote, sioni vinye ningali nitaenda kufundishiwa tena.
It was be preached all the years. Nothing I gotta go to learn.
Acha nijiwakilie kunyumba.
Let me stay home.
Haleluya.
God, Brother Branham is saying, if you stay home and I go to church, no matter we cannot be the same.
Na pia anasema hivi, wewe ukibakia nyumbani na mimi nikienda kanisani, hata uko unajaa nini, hatuwezi lingana. Ni nabii ndo anasema hivi. Haleluya. Mkristo ni wa kwenda kanisani hata mkiwa wawili, mko wengi.
A Christian is to go, it is to go and church. Even if you are 10, enough.
Haleluya. Muko na hivi vyombo, mkuje mumwimbie Mungu, mumutukuze.
You have all this. Come and sing God. Come and praise God.
Haleluya. Mnajua tunaposhikamana pamoja nguvu zinakuwa za mingi na neno linapata nguvu.
As we come together, we have a lot of strength. And the word have strength.
Kama mnawazizi amina, ningekuwa humu ningeendelea kuongea kama ningekuwa nilisha nyamaza.
If I didn't say amen, I couldn't be preaching.
Nabii Branham anasema hivi, napendaka kusikia amina mkanisa.
Brother Branham is saying, I want to hear
Haleluya. Hey, kuna hata wandugu walikuwa wanajua kwenye wanaikalaka, na kama hao wandugu hawako, anajua pako amina inakosa pale, pako amina haiko pale.
there are some brothers who knew. If those brothers are not,
Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa neno lako.
by your word.
Neno linasema kadiri tunavyoona siku ile ikikaribia, tuzidi kufanya nini?
The word is saying, as we see the time approaching, be gathered.
Tuzidi kukusanyika. Haleluya. Hilo ni neno la Mungu.
That's the word of God.
Wengine tunasema
And others say,
nitakusanyikia nyumbani.
I will gather at home.
Ngoja kausingizi kakuje.
And let bed, let start sleeping or WhatsApp calls.
Ngoja WhatsApp ilie. Yo. Oh, WhatsApp kasoneka tete, mtu anaenda angalia.
You go to watch.
Tete, voice iko sani ya mzuri ngwani isikie.
You go to see.
Na vinyoli wazo utakusanyikia kunyumba vinaishia hapo.
Even the things you gonna at home is
Mungu atusaidie sana.
Neno la Mungu lingepaswa kuwa mingi kwetu, lakini tuko tunajikuta tunaziwiliwa.
That is supposed to be a lot to us.
Na mtanisamee, tunataka kumaliza.
But we found that we are always stuck.
Tuko mwakati mgumu sana. Kuna nafasi sikutayarisha, lakini nabii anatuambia tuko mwakati wa mwisho, wa mwisho sana, na kuja kwa Yesu ni karibu.
We are in a hard time. Brother Branham is telling us we are at the end, and the coming of the Lord is near.
Haleluya! Tuko tunajitayarisha namna gani?
We are preparing ourselves how?
Neno liko linatuambia twende huku, sie tunaenda huku, tofauti.
The word is telling us to go this way and we go this way.
Mungu atusaidie sana. Hii mitandao ya leo tutaipona kweli?
This line, or today's line, this WhatsApps, even those who don't want to lie,
Hizi mawasape na venye hawajui kusema bongo, mtanisame, na venye hawajui kusema bongo, anaenda kwa WhatsApp.
if they go to WhatsApp, let me tell them, they're gonna see in this group that I don't speak.
Acha niwaambie hivi na mie bataona mwa hii group mimi ndo sisemaki. Ngoja kwanza nipandishe kidogo. Unaona mama fulani alisema hivi na hivi, kumbe ni bongo.
You see them say this, and you found that fight starts because there are those small stuff.
Unakuta mavita vinakuwa huko. Ni kwa sababu kuna bule maneno budogo budogo tunaenda tunasahau. Usiseme uongo.
Don't lie.
Usiseme uongo.
Don't lie.
Ataelewa kama nilitaka kumwambia hivi.
They will understand that I'm supposed to say this.
Haleluya! Hivyo vya kusema nguo ataelewa haviko.
Don't to say that they will understand.
Kama ulidanganya mtu, wende umfikie, umwambie mama fulani, baba fulani, unisame, nilikudanganya, nilikusemea bongo, unisame.
If you did lie, go to them and tell, brother and sister, I lied, I said this, forgive me.
Nani leo angalia naomba msamaha?
Who's asking forgiveness?
Oh, babie kuniona mimi ndo niko bleu.
Oh, they're gonna see that I'm
Achana na hiyo mashi. Hata kama haelewi atajijua, atalielewa wapi.
if he don't understand it, that's it.
Neno la Mungu linatuambia tofauti.
Where they gonna believe?
Haleluya! Kwa sababu utakuta pako watu wanaanza, nabii alituambia bongo inaanza kidogo.
Branham said that liars start just
Mtoto anaanza kusema bongo.
a child start to lie.
Ulikamata zile franga hapa?
Did you take that money?
Uligusa mchungu ya mboga?
Did you touch this?
Anakomala hivyo, unakuta mtu anakuwa specialist wa bongo.
And they grow like that, and they become great liars.
Specialist pako mtu nabii anatuambia kikudanganya, naye pekee anaamini bongo yake.
Yes. Even if they lie, you believe they are
Yaani huyo ashakuwa ni muongo. Hakuna muongo ataenda mbinguni. Mungu atusaidie sana.
go to heaven.
Hakuna muongo ataenda mbinguni.
There is no liar who's gonna go in heaven.
Ndio sababu maisha yetu yangepaswa kuwa ya kuelekea kuneno sana.
That's why our life is supposed to line up with the word.
Simu zetu wangapi wako hemo na ujumbe?
How many
Wangapi wako na ujumbe ndani?
have their phone with messages on?
Usingoje kupandisha mkono. Haleluya. Wangapi wako na ujumbe ndani?
How many they got message?
Lakini ukikuta kabumbu, pako magrupi za kabumbu, pako magrupi za siasa.
But if you found the soccers, there are soccers and then there are sciences, we are this and that.
Sisi tuko wa fulani, sisi tuko wa fulani. Unakuta mtu anakuya humu anasirika, utaomba nini na hasira?
You found someone come here, they are really sad.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo wa fulani nikibabana nitabamaliza.
If I found these people, they will see
Mkristo haiko hivyo. Neno ndio likipaswa kutujalia, yani ndio raha yetu, lakini tunajikuta tuko tunapelekwa na vingine.
is supposed to fill us. But we found ourselves, we are going with other stuff.
Haleluya. Kwetu Kongo tunasikia hapa na hapa vita, hapa na hapa vita.
Congo, we found that there is a fight everywhere.
Haleluya. Kuna wengine tutarisikia kukosa mbingu juu ya kujitia mu vitu vya kisiasa.
Some will miss heaven to because of science.
Kwetu ni mbinguni.
Our
Wengi hapa najua tuko Wakongomani, mtanisame.
lot of people, they are Congolese.
Haleluya. Oh, hapa watu tutawaua, tutabamaliza.
We gonna kill them.
Uko muujumbe, hawa watu tutawaua, tutabamaliza.
Are you in the message? Oh, these people, we gonna.
Nabii anasema hiyo tu mawazo hii ni shida.
Brother Branham is saying that only those things are problems.
Haleluya. Tunapaswa kuwaza vizuri. Ombea adui yako, umsamehe. Lakini sisi oh, mimi ndio nitakuwa shefu wa hii group mimi.
For your enemy. I will be a chief of this group.
Michango yote ya watu wa diaspora ba hii group, franga mimi ndio nitakuwa naziviweka.
And all the contribution, I will be keeping this.
Mimi ndio nitakuwa naongea na ule shefu fulani.
I'm the one who will be talking with, and you found that we are in science.
Unakutanisha tunaingia msiasa. Siasa na ujumbe ni vitu viwili tofauti.
Science and the message are two things different.
Haleluya. Kwa sababu wakati tunaingia msiasa, utaingia hapa upako hakuna.
Because when we get to science, we're gonna get here, there is no anointment.
Unakuja na mahasira, uko unaangalia ile WhatsApp, sijui kama ile group washatuma nani mwenyewe aliua, ngoja niende niangalie.
I don't know who they put there.
Utajikonsantre wakati gani?
When are you gonna concentrate?
Ukifika kunyumba usiku mzima unaongea na huyu, unaongea na huyu.
If you reach home all night, you talk with this and you talk with that.
Sisi tunapaswa kuwa watu watulivu. Haleluya. Mungu atanena na wewe namna gani?
How God gonna talk to you if your head is there and here?
Na kichwa kiko huku, kiko huku. Huyu anaita, huyu anaita, huyu anaita, huyu anaita.
This call and that call, this call and that call,
Oh, unaona mpaka wanaanza kukuita komanda.
until they start to call you general.
Paka mtu tulikuwa naye mwezi siku Sema mie niligeuzaka jina yangu mwa hivyo vitu.
I even changed my name because I don't want them to know my name.
Aseme wananiitaka fulani juu sitaki wajue jina yangu. Unatafuta nini?
What are you looking for?
Tuachie wanasiasa siasa zao.
Let
Sisi tuko tunaenda mbinguni. Mungu atusaidie sana. Haleluya.
God help us.
Haimaanishi tusipende nchi yetu.
It doesn't matter that we love our country.
Tutaiombea, tutaombea watawala, tutaombea mnajua, mtanisamehe niseme hivyo.
We're gonna pray for them. We're gonna pray for the president. Let us forgive me.
Haleluya. Kama tungeliishi kwetu kwa amani, katungekuja kufichama huko, kuna wenye hawangelikuja, na labda kule kwetu kungekuwa maendeleo, lakini tunajikuta sisi kwa sisi tuko tunapingana.
If we was in peace, some people couldn't be here even. But we found that all we as we reach in
Lakini tukifika Ulaya tunakuwa marafiki. Sasa tuko tunafanya nini?
what are we doing?
Haleluya. Sisi tuachane na vile vya dunia.
Let us leave those things of the world.
Hapo wenyewe wataingia siasa waziingie.
Those who gonna get in science, let them go.
Sisi chenye tunafurahia ni ujumbe wa wakati.
What time?
Haleluya. Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Tunamaliza.
We are going to finish.
Tuko wapi sasa?
Where are we?
Neno la Mungu. Kaulishabatiziwa.
The word of God. If you were baptized,
Haleluya. Kaulishabatiziwa.
did you get baptized?
Haleluya. Pako kile kinatupatia hatua ya kwanza msafari.
There are something that gave us the first steps is to get in water.
Unaingia mumaji. Utasema ndugu, bimai vya uchafu.
Oh, dirty water.
Hata vikoi vya makoko.
Yeah, no matter how it is, if it's water, you get and then you start and we start the journey together.
Maji ikikuwa ni maji, wanakuingiza ndani, unatoka katika jina la Yesu Kristo, tunaanza safari pamoja. Haleluya. Kwa sababu ni mwanzo wa neno, unabatiziwa, unajiunga na sisi wengine, tunaenda kwetu mbinguni.
Because it's the beginning of the world. You are with us and we are going in a Jesus is coming.
Yesu iko nakuja hivi karibuni. Wewe ndio unajua nini kiko kinakuziwia. Labda tulisema siasa, labda tulisema WhatsApp, pako wengine kikwa TikTok hakuna kutoka.
Maybe we say science, maybe we say science, WhatsApp, but maybe TikTok.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Unakuta frere iko ku TikTok hivi.
You found a brother in TikTok like this.
Iko ku TikTok, ka video kote ka TikTok hakuna kutoka.
All the videos of TikToks.
Mungu atusamehe. TikTok naijua, lakini siwezi kuienda emo kwa juu najua ni mtego.
I know TikToks. But I don't want to be there because it's a trap.
Nilinisikia nilikuwa naanza enda ku TikTok nikasema nilishakamatiwa. Acha nitoke. Haleluya. Mimi nilisoma mambo ya kompyuta, natengeneza mambo ya application mobile, ma website, lakini kuna nafasi hatuwezi enda. Mungu atusaidie sana.
I'm a tech, but there are things that we cannot go.
Mtanisamehe niseme. Mtanisamehe niseme.
Forgive me.
Sio wa vijana, ukikuta ushazoea TikTok hivi, aba badada hawatakushibisha tena.
As a young, as you get in TikToks, those sisters will not talk to you anymore.
Mnanisikia?
They will not, they will look at them
Hawatakushibisha tena. Utaangalia dada hivi, wewe kusema unyoroke mzuri.
as you want to be like this.
Pengine wanaendaka mujimu.
Other goes in gym.
Dada uende mjimu. Ndio utaona dada huyu jimu jimu. Dada ni nini?
What sister?
Fred alisema siwezi kumshibisha.
A brother said I cannot.
Bukristo buko wapi sasa?
Where is Christian?
Haleluya. Ishara ya kwanza sio wadada wa kuumbika hivi, ni Roho Mtakatifu.
A good talking is not those sisters the Holy Spirit.
Haleluya. Lakini leo tuko tunaangalia wenyewe wanaweza kwenda mjimu vizuri, wenyewe wataenda kutembea.
But today we are seeing those who can go in the gym nicely.
Niliingia kunyumba tuko na jimu, niliingia kama turumo yao mbili na mimi ndio mwanaume.
I went just in a gym once.
Kasema sina muda wa kupotezea huko.
I don't have that time to lose.
Ukute dada sasa huyu na pantalo au kaptula kola.
And you found you are in a
Dada umujumbe unakuwa mkola na huyu naenda mjimu, unakuwa mpantalo naenda mjimu, kauko kama Petro.
sister and you are in the pant and you are going in gym. Are you like Peter?
Haleluya. Petro alisema kwa neno lako, hata kama nilikosa, acha bwana wakosekane.
He said that let the
Haleluya. Kama ukipata bwana wa mjimu, utaishia mjimu.
if you found yes, if you found a husband in gym, you're gonna stay there because you left in If you found a woman in gym,
Utaishia mjimu kwa juu mlitoana mjimu, haukuomba. Ndio kukikuta mwanamke mjimu, atakurarika makofi. Kwa juu atakuwa kuna manguvu ya mjimu, kwa juu ulimtoa mjimu.
because he will be a strong
Lakini fasi ya kutoa mwanamke
but the place to found a wife,
ni mjumbe.
is
Dada iko hapa magotini, unakuwa unaangalia huyu dada huyu.
sisters here, the sister,
Hapana kujifanya. Haleluya.
don't make yourself
Nasema yule frere ule nitaenda piga magoti na mie tu nione kama sitamvutia.
that I gonna go to kneel there.
Ukijidanganya unajidanganyia bure.
If you
Haleluya. Mkristo hapaswi kuwa mnafiki, kwa sababu neno tulilolipata ni la kutoa unafiki ndani yetu. Mungu atusaidie sana.
Tuko tunasikia mahabari za ujumbe. Oh, mariage ya fulani haikumaliza wiki moja.
We are listening the message. The marriage didn't last.
Walikutanana mjimu, labda.
They found together in the gym.
Labda walikutanana sijui wapi.
I don't know where they found themselves.
Mufete. Oh, ni mwanamke. Ni fia wa kunyoroka. Wewe nimwambie akuye muujumbe.
Let me tell them to come in the message.
Frère anajiambia nilishaona hakuna mwingine ni huyu huyu.
A brother say, I saw
Tunaona dada huyu, tunapata Mkristo kweli.
we have a
Oh, kumbe banaitaka kukuwa importe. Aliimporte, banatoa kule nje wanaleta kule, nitafika na kuoa.
As they baptize you, I will even arrangement.
Acha arrangement. Hawasaidiaki Mungu. Haleluya. Oh, nilileta huyu mwanamke huyu, Mungu ataona kama na mimi nilileta pia.
Gonna so that I bring someone.
Haleluya. Ngoja saa ya Mungu ifike.
When
Dada, ngoja saa ya Mungu ifike.
wait the time come.
Wengi juu ya kutetemeka tuko tunaenda kujitupa kuisiki.
As they are shaking, they are going to throw themselves.
Oh, bafrere nabo wanaanza kuwa babaya.
Even brothers start, where did you go?
Ulijitupa kunini? Haleluya.
Where did you go?
Mwanaume hawamwangalilia kuhivi.
Doesn't don't look the muscle.
Unajua ule frere akienda mjimu ule, watu wote wanamshangalia.
As the brother goes in gym, people looking.
Oh, jimu ndio wanamshangalia na unashangala.
And you will get gym.
Utapata jimu. Na jimu inachokeshanaka.
And the gym is always
Haleluya. Jimu inachokeshanaka.
always.
Lakini ukileta mwenye nabii anasema mwanaume anapimwa magoti.
But
Aliomba mara ngapi? Aliomba namna, kwa sababu hata ukikuwa mnafiki, ukipiga magoti saa mzima uko naomba, unafiki wako utaishia hapo.
even in the if you pray 1 hour, hypocrisy will finish by there.
Mungu atusaidie sana. Tulipata neno la uzima, neno lenye liligeuza wakina Petro, wakina Paulo.
We found the word of life. We found the word that changed Peter.
Ni hilo hilo neno ndio tuko nalo.
That's the
Tuache litugeuze, tuache litufanye watu wapya. Haleluya.
us and make us a new people.
Hey, siende ku aseme Facebook nilipata friend umoya Facebook.
Don't, oh, I went to Facebook.
Nilipata friend umoya hivi.
I found a friend.
Ule ni mwalimu mzuri ku YouTube
He's a good teacher at YouTube or at school.
au masomo. Anajua hesabu,
And he knows math.
mathematics, manake anazipasulaka pasulaka hivi mwalimu anashangaa.
He really know mathematics.
Ukipenda mathematiki, okay, utapata hesabu.
If you want mathematics, okay, you will get the math.
Kichwa utasikia kinawaza. Mungu atusaidie sana. Utakuwa unawaza usiku mzima matematiki na wengine wako yabo mraha kule.
You will be thinking all night math, and the others are enjoying.
Mungu atusaidie sana. Tutulie mu Yesu.
Stay in Jesus.
Hata Yesu akikawia kukujibia, bakia alisema sitakuacha na sitakupungukia.
Even if Jesus take time, take time, I will
Haleluya! Sitakuacha na sitakupungukia.
I will never leave you.
Hiyo ni ahadi yangu, ni ahadi yako. Ukianza tetemeka, Yesu atanisahau.
If you start to shake, God will forgive me.
Mashaka yako ndio yatafanya na kusahau, lakini Yesu yuko karibu.
What will bring you? But Jesus is near.
Jiweke mu mikono ya Mungu.
Just stay.
Haleluya. Jana ndo nilisema shetani atakuja hapa na beba kamoya yale. Nasikia dada huyo eti dada ule mwenye alikuwa na sitasema mtu yeyote mmoja.
Satan will come here. Sister,
Sema ule dada alikuwa hivi na hivi.
that sister was like this.
Anaanza kuwa wa mapantalo tu kule nje.
He's now in pants.
Okay, acha ukutanane na sasa.
She's now in pants.
Unaona frere mwele kanisa nilionaka
In the church I saw
nilishaka, unakuta mtu yuko na miaka 20, 18, nilishakawia.
that he saw that someone is 20, 18. I'm there for long.
Mashi ulishakawia nini?
What are you?
Haleluya. Acha kupigana, achia vita Mungu.
Fight yourself.
Mungu apigane na Mungu mwenyewe atatenda.
Let God fight by himself. God will do.
Haleluya. Mungu atusaidie sana.
God help us.
Neno leo liko linatuambia
The word is telling us
tuweze kushikilia hilo neno tu yenye Mungu alituambia.
to stick to the word of God.
Hakuna vingine nje ya hapo, hakuna raha nje ya Yesu.
Nothing beside the word of God.
Haleluya.
Nothing beside the word of God.
Tunamalizia hapo, okay? Shakuwa sekenda. Tanisamehe. Haleluya.
Amen.
Tunaimba sana 43. Sijui kama mko mshaiimba. Ni kidogo tu. Kidogo kuya hapa kwa piano frere.
Eti alituumba kwa ajili ya uzima wa milele.
Amen.
Sisi tukatenda dhambi.
But we
Hakuishia hapo, alikuja akatukogota tena kutuokoa.
Ndiyo.
He brought us to save us.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ndugu dada, unajua maisha yako.
Brothers and sisters, you know your life.
Oh, utajiambia mimi niko Mkristo.
You may say, I'm a Christian.
Mungu akubariki sana,
Amen.
God bless you.
lakini yawezekana ndani ya moyo wako uko unajiambia hata kama wengine wako na hii
But it's true that in your heart,
Ndiyo.
furaha, mimi vyangu vilishakaisha, mimi sijui nitakutana na wapi na Mungu.
even though some are happy, I don't know if I gonna meet God.
Mungu amekuita leo.
Ndiyo.
God called you today.
Haleluya!
Amen.
Mungu anataka akutanane na wewe mahali popote ulipo.
God wants to meet with you today,
Ndiyo.
Mungu amekuleta, anajua sababu.
where you are.
Maji ya ubatizo yangali tayari, kuna siku hayatapatikana.
Ndiyo.
Is open.
Ndiyo.
Utataka ubatiziwe, itakuwa nyuma.
You will want to be baptized and
Ndiyo.
Utataka upate Roho Mtakatifu, itakuwa nyuma.
it will be You will want the
Ndiyo.
Wakati ingaliki.
Holy Spirit and you will